Ninaitwa Karenzo Songoro, kiongozi wa shirika la Idena na mwanzilishi wa fikra. Idena ni neno la Kifaransa ambalo limetokana na Initiative pour la Développement de la Nation, yaani ni jitihada kwa ajili ya maendeleo ya jamii, jitihada kwa ajili ya maendeleo ya nchi, la nation du Burundi. Sawa. Kwa hiyo imechanganya na watasema la développement de la nation. Kwa nini hatuko Kitega, hatuko Ngozi, hatuko Muramvya na pengine, lakini tunasema tuko na branche mbili, tuko na branche Rugombo na tuko na wana memba katika provinsi ya Muramvya na kiongozi wao ni Mzee Kasim, nanielewa. Na kwa upande wa Rugombo kiongozi wao ni Sheikh Rashid ambaye ndio imamu wa maendeleo katika mkoa au tarafani huko Rugombo. Ndio.
Yaani hapa yuko tunashuhudia katika kuchimba kaburi na viongozi wa Idena wamekusanyika huko hapa kwa ajili ya kuchunguza harakati. Bwana Abduli kama kawaida yake anachimba kaburi katika utaratibu mzima, na viongozi wa Idena wako wanamsimamia hapa.
Shirika hili la Idena limeanza 2019. Tulikuwa na huba ya kuwa na kitu kama hichi katika jamii yetu. Katika jamii yetu tunakosa mambo mengi, lakini kwa sababu hili ndio ambalo liliokuwa katika upeo wa macho yangu, ndio ambalo tumekaloanzia kwalo, lakini malengo yetu ni mtazamo mrefu sana ambapo hatujafikia pale ambapo tunapotaka au tunapotarajia kufikia. Na ninamwomba Mwenyezi Mungu atujalie angalau basi hii idea ambayo tuko nayo au idea ambazo tulizo nazo kupitia shirika letu hili la Idena, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha basi si angalau kutoka namba 1 mpaka namba 3.5, alafu hata ukuja baada yetu wafikishe mpaka kwa nambari 10, kwani tunahitaji kuwa na dispensary. Ukitazama Idena kwa ukaribu inajikurubisha na mambo ya kihospitali, kwa sababu the first one wanapiga simu, kuna mtu mgonjwa Buyenzi au Kinama au Bwiza. Huyu mgonjwa ilikuwa inabidi awe katika hospitali au dispensary ya Idena, alafu pale itakapohitajika kupelekwa kwenye Kira au Roi Khaled ama Prince Regent, atokee hapa kwenye dispensary ya nani ya Idena apelekwe huko. Sasa ukitizama kwa ukaribu, Idena ina changamoto ya kuwa na dispensary. Kwa sababu nini? Inapigiwa simu, pana mtu mgonjwa, pana mtu amekufa, na hayo ni mambo yanaambatana na mambo ya nini, ya hospitali. Na kwa upande mwingine tunaweza tukasema la, jamii bado inakosa mambo mengi. Huaga tunasherekea diploma, lakini upande wa license hatuna watu. Katika watu waliopata diploma wanaweza kuwa kama vijana wa Kiislamu 40, 50, lisansi zinapata watu watatu aidha wanne mpaka 10. Na hichi tena ni kilio changu Kwa Waislamu tuungane mkono, kwa sababu niliwahi kukutana na mwanafunzi mmoja anasema explication inayotoka kule ni Kifaransa na lugha ya Kirundi. Pamoja kwa sisi ni Warundi, kuna Warundi Waswahili ambao kusema Kirundi kukifatanisha kinampa shida. Kwa nini? Alizaliwa kwenye kartie Swahili, na tukisema Swahili, Waswahili wapo, na hivyo tunapenda kama hatutokuwa na uwezo wa kuwa na hiyo university ya kuweza kuwasaidia vijana wetu kuwafikisha katika malengo au kileleni, lakini tuna uwezo wa kuhamasishana sisi kwa sisi mpaka kuna kuaga watu wakijieneza ki association wakiwa na miundombinu wanaweza wakailazimisha hata serikali, kwa sababu hili shirika limeshakuwa na mvuto ndani ya nchi na maendeleo makubwa, halafu linawekeza katika serikali. Wana uwezo wa kuambia serikali, sisi kupitia suala fulani juu ya maendeleo yetu ya jamii, tunaomba sisi tutatoa hivi kwenye serikali na serikali itupe hivi kupitia maendeleo yetu. Na hayo yanaweza yakawa kama patakuwepo na mshikamano na ithbati, yani kuwa na ithbati, yani watu wakaungana wakawa na sauti hii moja. Ndio changamoto haziwezi zikakosa. Unajua changamoto nini? Maana ya changamoto? Changamoto ni suu tafahum bilughati alarabia, yani mitazamo tofauti, ndio changamoto. Mimi ninaweza kuwa nasema hili daftari likae hapa, mwenzangu anasema hapana, afadhali tuliweke wapi? Huku, na mwingine anasema hapana, tuliweke huku. Sijui unanielewa. Hizi ndio changamoto. Changamoto ambazo tulizokuwa nazo katika Idena katika uanzilishi. Katika uanzilishi tulikuwa na ndugu zetu, hatuwadhanii shari, tunawadhania kheri kwa sababu ni Waislamu wenzetu. Na mafunzo ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba baina ya Muislamu na Muislamu ni kudhaniana kheri na kupeana maendeleo na kupeana idea. Sijui unanielewa mpaka hapo. Alafu hii changamoto ambayo umekaiulizia ndugu mtangazaji, wakati Idena ilipoanza tulikuwa hatujawa na shirika. Mimi kama mwanzilishi niliwahi kumwambia ndugu yangu mmoja kwa jina anaitwa Juma Swaleh, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni mdogo wake na presida wa Idena ambaye anaitwa Ndikumana Ali, kwa jina maarufu anaitwa Ululu. Huyu Ululu alitumia konti yake ndio tukaweka pesa ya Idena na tukamwapiza mbele ya familia yake kumuonesha kwamba hii pesa ni mali ya umma, kumbe usitufanyie khiana kesho na kesho kutwa akasema kwamba hivi vitu ni vyako. Kwa hiyo ilikuwa kwa mama yake, kwa baba yake na kwa baadhi ya ndugu zake. Kwa hivyo ilivyokuja zile gari zilikuja, Idena bado haijawa na nani agreement. Yani tukisema agreement maana yake usajili kwenye ofisi ya mambo ya ndani ya nchi ya Burundi. Kwa hivyo hawa wenzetu ndio nakwambia sio utafahamu. Hawa wenzetu mitazamo yetu walikuwa na dhana au suu dhani ya kusema kwamba huenda hawa ndugu zetu wanataka kutucheza shere au wanataka kutula. Kwa hiyo hili lilipelekea wakimbilie kwenye vyombo vya sheria, na kesi hii ilitukosti kiasi cha miaka 4 Na kwa bahati nzuri au mbaya, mimi nakuwa muda mrefu siko Burundi, nasoma huko nini Saudi Arabia, na nielewa bwana. Kwa hivyo hilo lina ndio changamoto ambazo tulizokutana nazo, lakini kosa letu sisi kwenye jamii yetu hatuheshimiani kirai na hatuheshimiani kichangamoto. Lau kwamba tungeheshimiana kirai na kichangamoto, kwa sababu ikhtilafu, yani kutofautiana, ikhtilafu sio uadui, ikhtilafu ni tofauti za mitazamo. Sasa inabidi wewe ambaye unaona kwamba huyu mwenzangu kutokana na jinsi tunavyozungumza naye hanielewi, kumbe kinachotakiwa na yeye huenda iko katika njia ambayo haitomridhisha Mungu, itampelekea kuingia mahala pabaya. Kumbe la kubwa la kufanya wewe kama wewe kupitia changamoto zenu hizo ndio unamkinaisha mpaka anafanya nini, anaelewa. Lakini sasa huku kwetu sijui ni upungufu wa kusoma, ni upungufu wa uelewa, ni upungufu wa mitazamo. Unamwona tu mtu anakurupuka anaenda kwenye vyombo vya dola na kisheria. Sasa hii inakuwa tena inatukosti. Ikisha kutukosti, tutajikutana tumepoteza kila kitu kuhusiana na haya. Sijui unanielewa? Ndio maana yake. Kama ile siku barabara ya 19 tuko kikaoni, tunahesabu pesa kutoka kwa baadhi ya barabara ya mitaa 18 na 19 wanatuletea faranga 33,000. Baada ya saa 2 pamekufa mtoto na mtu mkubwa. IDENA inaenda kushughulikia zoezi hilo, kutoa sanda na gari na shimo na mafuta zaidi ya milioni 2, zaidi ya milioni 1 na upuuzi. Kumbe tunawaomba Waislamu waelewe maana ya kazi ya IDENA, kwa sababu IDENA haina masponsa wa nje. IDENA inajitegemea kupitia Waislamu wa ndani ya nchi pamoja na umasikini wao na nini, ndio wanakwenda hivyo.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mweza wa kila jambo ambaye ametuwezesha kutuonyesha siku ya leo.
Kama
Alhamdulillah, rehma na amani zimimikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa kwenye mwendelezo wa harakati au kazi ambayo tumejituma sisi Waislamu wote wanaidena na ambao sio wanaidena. Alhamdulillah, Allah walipe Waislamu wote ambao wanatoa michango yao mikubwa kwa midogo. Na sasa mkielekea kule, ndugu zangu, piga macho kule mbele. Juzi kati hapa tuliwaelezea, tulikamata hapa video, palikuwa pori likubwa sana. Lakini na kwa leo alhamdulillah, kaburi zetu zote za zamani zinaonekana vizuri na pori limetoka. Na hii hapa ni parking ambayo tunaandaa kwa magari ambayo tutakuwa tunakuja kiwa mengi zipaki hapa. Na huyu muda tuko hapa ni kwamba tunaendeleza kufuatilia watumishi kuona wamefanya nini, kazi inaendekaje. Alhamdulillah, kwa sasa tunaona kazi inaendelea vizuri. Mungu awalipe Waislamu wote ambao mnajitahidi kutuma michango yenu usiku na mchana, na msichoki. Kazi hapa angali kubwa sana, bado pori hili gali kubwa, maana tunataka kuparia. Alhamdulillah, kwa kadri ambavyo mtawezeshwa. Tunaomba ndugu zangu Waislamu nyote kwa ujumla, pote mlipo, inshallah wito huu mtusikie, mweze kutuma michango yenu inshallah. Kazi mnaona tunafanya ni kubwa, alhamdulillah. Allah walipe kila la khairi, watangulia wawezeshe kwa kila chote ambacho mnatuma, kikubwa wa kidogo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu walikuwa na kilio kikubwa sana, kwa sababu wengi wao hawana uwezo. Kwenye watu 100 unaweza kukutana wenye kuwa na uwezo hawazidi watu 10. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tulikuwa tunatangaza sana mamisikitini, sanda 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 sanda, gari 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 gari, sijui nini nini. Tunajikuta pana siku ya tatu tumeenda kuzika usiku, maiti imeshaharibika, inabidi tukimbizane na haya mambo mpaka tufikie kwenye kilele. Umeshaona?
Ndio maana pakaja shirika hili la Idena kuja kuweza kuwatoa watu kwenye dhima la ufukara na kuweka kwenye nani. Lakini baadhi wanaelewa na baadhi hawaelewi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie hao ambao hawajaelewa waelewe, na wale ambao wameelewa waelewe zaidi. Yaani Waislamu wamepokea vipi Idena? Wamepokea nikizani kama wangelikuwa wanapiga simu na kuja kuchukua vifaa vya kuweza kuwasaidia, leo naweza kusema tumeshazika takriban watu zaidi ya 6,000 na upuuzi. Nishaona kwenye hao 6,000 ni zaidi ya familia mamia ama maelfu na ndugu zetu ambao wana hiyo mitazamo. Kwanza mimi nasema Mungu awasamehe na wape fikra kama ambazo tulizo nazo leo. Mimi kama kiongozi ninajua ni shida gani tuliokuwa nayo wakati wa kuzika. Sababu nikisema kwamba tulikuwa tunazika Buyenzi imeanza 1936 au na 5, na wazee wetu walikuwa wanazika wapi? Ngambo ya Ndahangwa, aliyekuwa Arabu, ndio ilikuwa eneo letu sisi Waswahili wa Buyenzi. Na pale katika kipindi cha kutuhamisha 1982 mwezi wa 12 tarehe 19 Ijumaa 4, mtu wa mwisho kumzika ni marehemu Juma Sefu, barabara ya pili, mkubwa wake na marehemu Ramadhani Kalipso, baba una wakina Aziza, pale pembezoni mwa msikiti. Tuko tunamzika yule mzee kwa mida ya saa 4 kama sikusahau. Tunamzika yule mzee na wanatufukuza mapolisi. Nini? Tumeshindwa kulipa 200,000 ili eneo libakie letu. Kuanzia katika miaka hiyo mpaka kufikia kipindi cha Idena, watu walisumbuka sana katika hali ya kuzika. Ilikuwa inafikia wanapakua Rugombo, gari inaenda kuoshwa, Waislamu wanapanda kwenye gari ambazo zinabeba muharramati, na ilikuwa sio vizuri maiti wa Kiislamu. Lakini sasa kidharura na hatuna, tunakubaliana na ile hali. Ndio maana nasema wale ambao wamechelewa kutuelewa watuelewe. Lau kwamba tungekuwa tunatoza fedha, kila kiongozi wa Idena saizi angekuwa iko na gari nzuri sana, na hizi kelele vile mjini hazingekuwa. Hiyo fikra ya kuweka branch tunayo, lakini hajazaliwa mtoto leo na leo hii akatambaa, akaikazwa, akatambaa na akasimama na akaanza kutembea. Kumbe ndondo ndondo ya jaza ndo. Tuende katika hali ya kusubiri. Hata hii Idena tu hapo Bujumbura haijajieneza kwa sababu tunatakiwa tupate nyumba nzuri kama hii, pawepo vitega uchumi vya Idena wenye kuja kupanga na gari zetu zilale sehemu kama hii. Alhamdulillah, itasaidia kitu kikubwa sana. Juzi kulikuwa vilio 6. Mimi mwenyewe nimezika viwili. Mwenyewe ndo naendesha gari. Nimezika Kanyosha, mtoto wa marehemu kaka yangu, nikazika Presse Reja watoto wawili. Tulikuwa na usumbufu mkubwa sana wa mafuta. Alafu tuna gari 4. Gari 2 ziko kwenye garage. Moja imeshapatishiwa vifaa, lakini ingine moja vifaa hamna. Kwa hiyo tutachekwa na wale ambao sio katika jamii yetu. Ukinizungumza mimi nilinunua kinju moja 28,000 barabara ya 9 kule Hata namba sijui, maana yake mtu nilikutana naye barabarani tu, barabara ya 9. Alikutana gari imenizimikia, akachukua gari lake akanipa kinju kama 4, kinju 5. Kila kinju moja ilikuwa ni 28,000. Na kipindi kingine kinju zingine mbili zilinunuliwa na vijana wenye kupita njiani. Nimewapiga tashkili kwa sababu nini? Wanaelewa umuhimu wa hichi chombo ambacho tulicho nacho, na wanaelewa nini maana ya sadaka kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walitoa, lakini hatuwezi kuishi katika maisha kama haya. Shirika kama hili lazima lijitegemee, liwasaidie watu na lijisaidie. Tunashukuru Mungu kuona Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na vijana ambao wamekuwa na fikra kama hizi, na tunakuombeni maendeleo ili mpaka tuwe na television ya Amigotv ya taifa kwa ushirikiano, kwa sababu kila kitu ni ushirikiano. Yadullahu ma'al jamaa. Wito wangu kwa Waislamu, nasema ndugu zangu Waislamu mnaonisikia kupitia shirika hili la Idena, wallahi tusaidizane sote kwa ujumla, kwa sababu mkitutupia iko siku moja mtakutana na shirika limehomba na watu watarudia kwenye matatizo kama za zamani. Mtasumbuliwa na familia zenu na Waislamu ambao hawana uwezo, watakuwa wanakuja kwenye maduka yenu, kwenye majumba yenu, wamefiliwa, mtapata shida. Lakini sasa nasema wale walioko nje ya nchi ya Burundi na walioko ndani ya Burundi, tuungane kwa pamoja. Siku ya kuzungumzia mahitaji yetu itakuwepo, tutaonana na ndugu yetu wa Amigotv tuzungumzie naye lakini kwa sasa nikisema kwamba wito wa Waislamu kwa Idena ni mkubwa sana. Tunawaomba tu ushirikiano wa kina na tufikie kunako malengo ambayo tunakayo yataka ili tuweze kujieneza. Mathalan, lau kwamba Waislamu wakiitikia wito wa Idena wakatoa michango kama inavyopasika, tutapata jumba kama hili kwa siku mbili litajengwa na Idena itajiendelesha na itakuwa inatoa hata misaada kwa baadhi ya kata na baadhi ya mapro, yani mikoa na matarafa. Sasa ndio maana tunawaomba, nasema mimi kama kiongozi wa Idena ninawaomba Waislamu wajiunge na shirika la Idena pasina ya kutizama rangi wala lugha wala ya kabila. Tushirikiane ili chombo chetu hichi kiweze kutoa production, yani kitoe production, kizalishe na mambo ambayo jamii inayahitaji kuweza kuyafanya. Huyo ndio wito wangu kwa jamii.